Niliyozungumza siku za nyuma. Leo nitajaribu kupigilia msumari baadhi ya jambo ambalo ni muhimu sana katika yote niliyozungumza, ambayo itahusiana zaidi na mambo ya chakula. Mambo ya chakula, lakini chakula ikiwa ni kama dawa. Kwa hiyo nikishasema chakula ni kama dawa, maana yangu ni nini? Maana yake ni kwamba miti miti, majani majani, mizizi mizizi, nafaka nafaka, vyote kwa pamoja vinafanya kazi ya kwenda kutibu ndani ya miili yetu vile vimelea vinavyoendesha miundombinu iliyoko ndani ya mwili ambayo imegawanyika katika namna tofauti kwa mahitaji tofauti. Mingine inahitaji labda madini fulani, mingine inahitaji pengine virutubisho vya namna fulani, vingine pengine vinatakiwa protini fulani au uhamasishaji fulani. Hivyo je, kiini cha hili somo ni nini? Maanake hiyo niiweke katika namna hiyo itaeleweka vizuri zaidi. Kiini hapa ninachotaka kuzungumza ni kwamba je, upatikanaji wa hiyo mimea au hizo nafaka au hizo mboga mboga au hiyo mizizi mizizi inapatikanaje na ilikuwaje mpaka tumefikia hapa tulipo? Ukaambia bwana, mimi na njaa, twende tukale. Cha mwanzo unachofikiria ni ugali, wali, nyama, kuku, sijui nini, lakini huwezi ukafikiria ukasema bamia, mchunga, mizizi kama ile mizizi inaitwa numbu. Kuna mizizi inaitwa numbu, sijui haijatambulishwa. Nendeni kwa wale watu wanaotulimia viazi vya mviringo, watawaambia habari ya numbu. Nyinyi hamzileti mjini, lakini mnakochukua viazi vile vya mviringo vya chips hivi, ndo numbu ziliko. Ile ndo mizizi tunayozungumza, asili kabisa. Maana viazi hivi mviringo vimeletwa tu Afrika, sio vya hapa, vililetwa na kina Vasco da Gama huko, na hata ndizi ndizi ziletwa na kina Vasco da Gama. Kwa hiyo tunazungumza vitu kama numbu. Hata muhogo wenyewe hapa haumo kwenye list, kwa sababu muhogo sio asili ya Afrika. Muhogo ulitoka na wewe uliletwa na kina Vasco da Gama. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia vile vile, kama tukisema upatikanaji, lazima tuseme je, wahenga wazee wetu kale ya Afrika walikuwa wanakula nini? Je, hivi vitu walikuwa na vilima? Jibu ni hapana, walikuwa havilimi. Vilikuwa vipo tu, vipo tu vya kwenda kuchuma tu hapo nje tu, nenda kachume, vipo, viko kwenye miti, viko unachimbua kwenye mizizi, unaipata kwa chini hivyo. Sasa tukishajua kwamba walikuwa wanavipata kwa urahisi, je, ni kitu gani kilichosababisha hizi nyakati zetu tumefika mahali tunafikiria tu chips mayai, chips mshikaki? Kwa nini tumefikaje hapa? Ndio wale wale ninaozungumza, ile dunia ya kizamani, wale jamaa walioshuka kutoka Nibiru wakaja hapa duniani, ndio wakaanza kututambulisha mavyakula ya hovyo hovyo ambayo yametusababisha tumekuwa hata na maumbo mashepu fulani ya hovyo hovyo. Alafu sisi wenyewe tunajidai. Ukishakuwa na liumbo la hovyo hovyo hilo, umejaajaa minyama, umejaajaa litumbotumbo fulani, unaona sawasawa, unatamba, unafanya ubisho. Kama nilivyoeleza yale maelezo yangu ya nyuma kwamba wanakuwa katika ile tabia sasa ya ustaa. Yaani hata mastaa wote ukiwaona wanakuwa na wenyewe hivyo hivyo, matumbo makubwa. Kama nilivyosema juzi juzi, nilikuwa naangalia watu wa Bongo Flava, vijana fulani ambao nilianza nao mimi miaka ya 90, walikuwa wadogo wadogo tu wembamba. Siku hizi imekuwa mibaba mitumbo hiyo.
Kwa sababu wameingia kwenye ule utamaduni wa kuiga na wakula mavyakula ya hovyo hovyo, na maradhi yameongezeka. Kuna maradhi ya sukari, kuna sijui uzito uliozidi kiasi, pressure zile hivyo, shinikizo la damu, mambo kibao, vitu ambavyo havikuwepo nyakati hizo. Hata haya mambo ya wanaita nini, UTI. Nani alikuwa anaijua UTI hapa? Hata miaka yetu ya 70 80 tu hapa tulikuwa tuna UTI. Mimi nadhani mpaka 2000 mimi nilikuwa sijui UTI. Hata ya 2000 na ngapi? Nafikiri 2000 mpaka na 2 mimi nilikuwa sijui UTI. Imeanza 2003 na 4 na 5 huko kuendelea. UTI. Namna hiyo. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Ninachotaka kusema ni nini? Kwamba hawa jamaa kila kitu walichokuwa wanafanya walikuwa wanafanya kwa mahesabu. Hawa ni watu kutoka Nibiru hawa. Yaani nikisema ni watu wa kutoka Nibiru, ina maana walikuwa na uelewa mkubwa zaidi kuliko sisi. Na bado wanaendelea kuwa na uelewa mkubwa kuliko sisi. Lakini wasijue kwamba sisi tuna uungu ndani yetu na tunaelekezwa. Tuko wachache, lakini tutaendelea kuongezeka, kwa sababu kila unapopokea haya ninayokueleza sasa hivi utaanza kubadilika ndani yako. Utaanza kupata ile aha, ala. Kila mmoja ataanza kupata ile ala, aha, kumbe. Hapo ndo unaanza kuamka sasa, unaanza kujikumbuka kwamba wewe hawakuwezi, ila wewe ukijiweka katika mazingira ya kujitambua wanaweza wasikuguse, kwa sababu wewe sasa unakuwa unadili na frequency zingine kubwa kabisa, kwa sababu wakati umefika 2026. Kwa hiyo wewe unapokuwa umejitambua na kuanza kujiwakilisha huko ndani kwamba mimi na mpango wa kuanza kusikiliza sauti nyembamba iliyoko nyororo iliyoko kutoka ndani. Ukishaamua ukakata shauri hivyo, tayari umeconnect. Ni kama switch ya taa, ukishusha, ukibonyeza tu taa inawaka. Hawa jamaa hawawezi kufanikiwa, na walianza kwa mpango, waliujua mpango kwamba tutakwenda taratibu hivi mpaka tutawapata tu hawa. Lakini kabla sasa hiyo 2030, maanake target yao wao ni 2030, kama mlikuwa mjui, 2030 walikuwa watufunge kwenye kagunia. Lakini watu tumeanza hizi shughuli toka miaka mingapi? Miaka chungu mzima. Tulikuweko tu hapa, tunawaangalia tu. Ndio maana utakuta katika nani zangu zilizopita kuna mahali nilielezea kwamba si wengine tulikuja kupeleleza hii dunia, nini kinaendelea. Tukiwa kwa kazi maalum, na tushakuja mara kadhaa, sio mara moja, mara kadhaa, na tushakomaa sasa, tushaijua vizuri. Na huu ni lala salama hii 2026 hiyo funga kazi 26 funga kazi, kila kitu kiko wazi. Hivi sasa hivi kuna matahadhari ya kwamba hali ya hewa ile fukuto la joto linaloua watu nchi ya Ulaya litaendelea hapa duniani. Huu ni mwanzo tu. Juzi juzi hapa hapo nani Japani sijui na visiwa vingapi vile Taiwan kule na nini, imetokea tsunami. Tsunami inatokana na nini? Inatokana na joto linaloongezeka huko Atlantic, huko bahari ya Atlantic. Joto likiongezeka kwenye bahari huko inakuwa ni shida, ndio inasababisha sasa yale maji sasa yanaanza kufanya nini. Lakini je, hiyo yote si miundombinu ya Mungu wa kweli? Yeye si ndio mwenye mali yake bwana? Na nimeshawahi nikieleza mara kwa mara kwamba hatuwezi kumpangia. Na hawa jamaa waliotoka Nibiru hao wasiwatambieni nyinyi, wanaotambia wakati bado hamjajitambua. Mkishajitambua hao hawawezi kuwagusa. Kwa hiyo lazima muanze kuamka kwamba wewe unapokwenda ukasema mimi nakwenda kutafuta majani yale ya nani ya mhogo nikayatafuna, unapata virutubisho. Wewe unaposema mimi nataka mchunga nikautafuna, unapata virutubisho. Wewe unapokwenda ukasema moringa ile mti ule unapandikizwa mlinga ule, majani yake yale kuna vitamini nyingi, mbegu zake zile, muona bwana, na vitu vingine kadha wa kadha. Hata hizi bizari zina kazi yake, nyanya zina kazi yake katika mwili, vitunguu saumu vina kazi yake, vitunguu maji vina kazi yake. Watu hawaangalii, wao wanafikiri ni kuunga tu, bora mradi nishibe nijaze tumbo.
Sasa wale jamaa ndio walikotukamatia hapo, wametukamata ili tuanze kula ovyo ovyo, alafu tukishaanza kupata maradhi halafu watuuzie dawa kwenye hizo maduka ya madawa. Wakati sisi kumbe chakula kile ambacho tulikuwa tunakila toka enzi hizo za wahenga, ambako tunatakiwa turudi sasa kama Waafrika, viongozi wa dunia, turudi tuanze kuvikuza, kupromote. Lakini sio swala la wengine naona wanapoteza muda wa kuanza eti kupromote tu mambo ya kwenda kutambika. Eti hao wachokonozi wanasema kwamba oh sijui nini. Nyinyi wachokonozi. Nyinyi wachokonozi mnatakiwa nyinyi mje mpate darasa nyinyi kabisa. Kwa sababu mnafanya fanya mzaha huko kwenye nani? Kwenye mtandao naona mnafanya fanya mzaha. Hili swala mzaha mzaha. Hii 2020 na 26 mbona hii mzungumzi? Mbona mzungumzi mambo yanayotokea huko? Mnazungumza tu kuponda ponda katika namna ya kutaka tasnifa tu. Hapana. Hapana, hatuendi namna hiyo. Huu sio mtu wakati wa masuala ya kufanya mzaha mzaha. Haya basi, tuachane na hiyo kitu. Kwa hiyo na wale wengine wanaita machifu, wale machifu wenzangu wale wengine wanaita machifu, afu wanashangilia shangilia tu mambo ya ovyo ovyo na nini ambayo hayana maana, hayafanani na uhalisia maana ongea jambo halafu lifanane na hali halisi ya dunia inavyokwenda sasa, ndio tutajua wewe kuna muunganiko. Sasa unapo wewe unaongea kitu ambacho hakina muunganiko na mambo yanayotokea sasa hivi. Sasa wewe namna gani bwana? Wewe unatokea wapi? Wewe mwenzetu tunatoa wapi huo ufunuo? Kwa nini tunatofautiana? Si ndio hapo mimi nashindwa kushirikiana nao wengine na wakataa, nawaambia ukweli kabisa, mimi siwezi kushirikiana na wewe na nyinyi. Mimi siwezi kuendekeza hayo mnayowaeleza watu kwamba eti tunatakiwa turudi kwenye Waafrika, wakati hamuelezei halisia kwamba jamani, masuala yenyewe ni kwamba hata chakula tunatakiwa tuanze kubadilika, turudi kule tulikotoka, tulikokuwa tunakula vyakula vyetu vile vya asili. Hiyo ndio maelezo tunatakiwa sisi wote tu tunaeleza, sio maswala tu ya kutaka eti mali. Wewe una uhakika mwaka kesho, kesho kutwa au dunia, Mungu wa kweli ana mpango na dunia hii? Wewe unataka gari, unataka wewe uone kama hilo gari na ndio linalochafua na hali ya hewa. Wewe unaona ni fahari sana kuwa na gari au kuwa na maisha fulani ambayo yanafanya uharibifu wa nani, wa mazingira. Alafu wao unataka watu waendelee kukaa katika vitu vinavyoharibu mazingira, lakini kwa wakati huo eti warudi katika mambo ya Kiafrika na waanze waende kutambika. Unakuta kutambika kufanya nini wakati mambo ni ya kiroho? Wale washaondoka, unakwenda kufanya nini kule? Nishaeleza hilo jambo. Kwa hiyo ndugu zanguni, yani swala la kimsingi hapa ni jepesi sana. Ni jepesi sana. Anza kuwa na tabia ya kula vyakula vya asili. Hivi hivi, nenda sokoni. Nenda sokoni. Wewe kipaumbele chako katafute yale majani. Majani utakayokuta pale yako mengi tu, matembele, sijui nini. Kuna vitu mbalimbali pale vinaachwa. Nenda katafute hivyo. Rudisha nyumbani. Achana na hayo manyama hayo. Kwanza ni bei mbaya. Wakati unaacha vitu vya bei rahisi na vyenye maana sana katika mwili wako. Mwili wako una thamani, lazima uutunze. Nimeshazungumza sana hili jambo. Kwa hiyo katika kuutunza, lazima ufike mahali uzingatie kile unachokiweka mdomoni, ndugu zanguni. Kwa hiyo nendeni kwa masokoni, chukueni hizo nafaka. Haya maharage, mnasema maharage. Chukua maharage, yatakusaidia sana, jenga mwili yale. Yana vitu vya maana sana mle ndani. Chukua hizo njugu mawe, chukua hizo nani. Mchele sio mbaya kwa sababu na wenyewe unaweza kuchanganya, lakini kula zaidi hivyo vitu vingine kuliko hata huo ugali, kuliko hata huo wali, sijui ubwabwa. Kula zaidi kuliko vitu vingine, na matunda ndio yaende sambamba sasa, ambayo sisi tulikuwa tunayapata porini. Nimeanza kuona baadhi ya watu wanaleta matunda yetu ya kutoka kule, kutoka vijijini kule, ya mashambani kule. Nimeona mara kadhaa kwenye hapa na pale unakuta mtu anauza. Mimi nawapa big up sana wale wanaoleta yale matunda. Ya, kwa sababu mengine nilikuwa sijaona kwa miaka mingi sana, nimeona juzi juzi hapa. Kwa hiyo kimsingi nilichotaka kusema ni kwamba angalieni sana namna mnavyokula, kwa sababu hawa jamaa wamefika mahali nyinyi kuwatambulisha vyakula ovyo ovyo ili waweze kuuza madawa yao na ili muonekane nyinyi ni wagonjwa, mwanze kuwa ni tegemezi la madawa, maduka ya madawa. Asanteni sana.